Umoja wa Ulaya umetoa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kusaidia miradi ya kupiga vita ndoa za utotoni na ukeketaji kwenye mikoa ya Mara na Geita. Lengo la miradi hiyo inayotekelezwa kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia mwaka huu ni kupunguza matukio ya ndoa za utotoni na matukio ya ukeketaji kwa wasichana wanaoishi kwenye vijiji 31 vilivyopo mkoani Mara na Geita. Kupitia mradi huo, shule 31 za msingi na 9 za sekondari zitafikiwa na mradi huo unaotekelezwa na asasi za kiraia za Plan International Tanzania, Children Dignity Forum CDF na New Light for Children Organization NELCO.
Moja kati ya shughuli ambazo mradi unafanya ni kujaribu kufanya ushawishi katika serikali kupata mabadiliko ya katika sheria pamoja na sera zinazohusu watoto. Na moja kati ya mapungufu katika sheria tuliyoyaona ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo umeitaja, ambayo kama ulivyosema inamruhusu mtoto wa kike kuolewa hata akiwa na umri wa miaka 14 endapo itakuwa imethibitika kisheria na kuruhusiwa. Lakini shughuli zetu zinajumuisha kuhakikisha kwamba tunaishawishi serikali kuongeza umri wa kuruhusu watoto kuwa na ndoa.
And in the last 3 years, the EU has supported a wide range of projects for more than 16 billion shilling. And we support our implementing partners with money, but also morally. And they include, of course, Plan International, Save the Children, HelpAge International, IOM, UNICEF, and they're all working closely with local authorities. We think that is key as well, the work with local authorities.
Kwa mujibu wa takwimu za TDHS ya mwaka 2016 inaonyesha asilimia 36 ya wasichana kati ya umri wa miaka 20 hadi 24 waliolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18, ambapo Nyamburi Magesa ni mmoja wa wasichana waliofanyiwa vitendo vya ukeketaji na kisha kuozeshwa akiwa na umri mdogo.
Mwaka 2008 niliweza kukeketwa na mwaka 2009 basi niliweza kuolewa kwa kulazimishwa na wazazi, sababu mtoto wa kike kisha keketwa katika wilaya ya Tarime moja kwa moja ameshaingia katika stage ile ya utu uzima, hiyo basi atakiwa aolewe. Na mimi kilichosababisha wazazi kunilazimisha ni sababu mimi ni mtoto wa kwanza kwao, na mtoto wa kwanza ni kwamba lazima atahiriwe ili baadaye akisha kuwa na kuolewa waweze kufanya harusi au sherehe mbalimbali za hapo kwao.
Zaidi ya wasichana 3338 wanatarajiwa kufikiwa na elimu ya namna ya kujitambua pamoja na kujengewa uwezo wa namna ya kujitegemea kiuchumi, hususan waliokutwa na ndoa za utotoni na matukio ya ukeketaji.